Esther Wanjiku is overflowing with joy, surrounded by her little triplets. Every smile, every playful moment fills her heart completely. The three children together have brought a whirlwind of happiness, their laughter and love warming her soul. These moments are the most beautiful and precious in her life. The triplets arrived at a time when she was heartbroken, dejected, and had lost hope of ever becoming a mother.
Wakati niligonga 43, nilisema hiyo mambo ya watoto mimi sitaki sasa. Mimi nilikuwa nimekaa hivyo, vile kutafanyika, nikikufa ni sawa, vile Mungu anaona, nikae hivyo ndivyo nitakaa. Nilikuwa nimelose hope kabisa kabisa.
2025 Mungu akanijalia nikapata. Naambia Mungu shukrani. Kila mtu ananiheshimu sasa, mimi ni mama sasa.
Nyumba yangu ilikuwa empty. Unajua hofu. Yaani unaingia hata ukienda safari uingie, unajiuliza unaenda wapi? Unaenda kukaa tu hivyo peke yako. Unajua kuna wakati wanalianga wote. Naangalianga hapo nawaambia, hebu lieni tena. Wanalia na nacheka. Kuliko niwachukue mimi nikucheka nachekanga. Na nikajiuliza, Mungu kwani ulikuwa wapi? Na saa hii ndio niko na furaha wakilia hivi.
The journey to motherhood has been long and costly, draining both her hopes and resources.
Niko na miaka 47 na nimestruggle sana na kupata watoto.
Nijaribu 23 years hata nikakufa roho.
Nimepitia challenges mingi sana, kutukanwa, kutengwa. Unatafuta mtoto, unakuanga na hope iko juu. Unaenda kwa huyu daktari, akakwambia ukimeza dawa miezi 3 utapata. Unagojea wapi? Sasa ukiambiwa mwingine hata hujamaliza dawa kabisa, unakimbia juu uko na hope, unataka upate haraka, unakuta miaka imeenda tu. Yeye hata dawa za miti, za makemist, mi hakuna dawa sijakunywa.
Nilienda hospitali mingi sana, nilikuwa napigwa picha, sionekani shida.
Mtu anaulizangwa maswali ingine, unaweza hata kwenda mahali ununue tuseme mboga. Sasa mtu anakuuliza, nilikuwa napenda mboga sana mingi. Mtu anakuuliza kwa nini unachukua mboga mingi hivyo na uko peke yako? Sio ni mingi sana na huna watoto. Ukivaa nguo mzuri, hiyo ndio shida kabisa kabisa. Mtu anakuuliza, anasema, huyu kazi yake ni ya kununua nguo juu hana watoto. Hey, unarudi kwa nyumba, unalia machozi. Kuna my friend tulisimama naye mahali. Akaitwa jina yake ako na watoto. Alisema mimi sio tasa, mimi nazaanga. Kuna wakati niliitwa niende tukashuhudie njahi. Sasa kuenda hiyo, unasikia mama anakwambia na uzae wako, usiwe unakuja kunini wa wenyewe. Sasa kuna siku nilienda church. Mama mwingine hanijui, akanipatia mtoto nimshikie. Mama akatoka anywhere, akakuja akamwambia, unapatia huyu mtoto na hazaangi. Sasa hiyo kitu iliniuma sana sana sana, na tulikuwa mama wengi hapo. Alafu unaweza kutana na mwanaume, hey, akwambie umeshindwa na kuzaa, kuja nikuzalishe, na ni mbele ya watu kama stage. Sasa unashindwa huyo, kwani amekudharau aje? Kuna watoto, kuna nini teenagers, anakudharau hivyo mbele ya hao watoto. Hao watoto watakuheshimu kweli? Mtu anakutana na mambo mingi sana kwa familia, hakuna mahali mtu anakuanga na amani. Ukiona mtu anakuanga na amani, huyo ni Mungu tu.
After exhausting every other option, she turned to IVF. It was a difficult decision, especially financially, but one she was ready to try.
Nilijaribu IVF 2018. Hiyo 2018 ikabounce, ikakataa kushika. We, na umelipa 500,000 na imepotea na imepotea hivyo, umekopa. Sasa unalipa kitu huoni. Sasa hiyo ndio uchungu ingine sana. Hapo ndio depression iliingia kabisa kabisa. Nikaanza kukaa indoor sasa. Hata nilikuwa naweka geti kufuli wakati huo. Mtu asiingie, nilikuwa nataka kukaa tu peke yangu kwa nyumba.
But in 2024, she went to the hospital for a scheduled surgery.
Sasa wakati huu naenda clinic, ndio Mungu alinikujia. Sasa daktari akaniambia hii tumbo Imenenepa sana. Nikamwambia hapana, hii ni growth, mi ni barren. Nilikuwa na courage ya kumwambia mimi ni barren juu nimekaa miaka mingi sina tumaini. Sasa nikamwambia daktari, wacha tuangalie hizo fibroids kama zitatolewa kwanza. Kwenda kupigwa picha, akaniambia congratulations, uko na triplet. Sasa nikamwambia unaangalia vizuri au ni hiyo manyama mnaona iko kando kando? Unajua mimi sizaangi, si unaona hata miaka yangu. Sikuamini. Nimekuja nikaenda mahospitali ingine huku tu. Nikapimwa na daktari wa kwanza, akaniambia uko na mimba. Wakati nilifika miezi 4 ndio nilifurahia, nikajua ni ukweli niko na mimba. Nikisikia wakicheza, nilikuwa nafurahia, nikasema ni ukweli niko na mimba. Sasa na wakati wa kuenda kliniki, unajua nilikuwa mzito. Sasa nilikuwa nakujua na gari inanipeleka kliniki inanirudisha. Sasa watu walikuwa wananiangalia juu nilikuwa mkubwa, nilikuwa nimefura hata miguu, lakini nikasema nyinyi niangalieni tu, ile furaha iko ndani yangu ni mingi sana. Shika ba.
At 32 weeks, the weight of carrying triplets became too much. Esther underwent a cesarean section. The wait, the patience, and the persecution were worth it, as she not only gave birth to one or two, but three babies, two girls and a boy. But just like the biblical story of Hannah, Esther felt as though she had been touched by an angel, her prayers answered after decades of tears.
Wakati huo nikitolewa hawa watoto, daktari aliniambia, unaona wa kwanza akalia. Nililia yani ni furaha. Nilifurahia ile yangu yote, nikaambia Mungu shukran, shukran, shukran juu sio kawaida hata kutomboa hapo. Akatolewa wote wakalia. Sasa nikawaambia si mnipe niwaangalie. Hapana, utakuja mbele kuwaona. Wakapelekwa NBU. Kitu saa 3 ya usiku ndio nilienda kuwaona. Sasa hata daktari walikuwa wananiambia si uende ulale, si uende upumzike. Nikamwambia wacha niwaone tu. Ni furaha ile nilikuwa nayo. Hata kuna watu akisikia hivyo ati Wanjiku amepata nini watoto, hiyo ni uongo, mimi nitaenda kwake. Wanakuja kama wamama watano, wanakuja kuona ni ukweli. Sasa watafikisha May 16 mwaka moja. Sahii wanatambaa, wanasimama na meza, wako sawa kabisa. Kile kitu kinamkimbizanga ni diapers. Chakula wanakula vizuri, mambo yote yao iko sawa. Sahii natamanangi sana waende na miguu, tafurahia sana tukitembea huko, tukiwa tuna disturb watu huko.
Wanjiku's story echoes the silent struggles of countless women across Kenya who are unable to conceive and have babies.
Sasa hii ni saa ngapi?
Lydia Mwangi cannot get enough of moments when her daughter calls her mom.
Mom, mom, mom.
To be called mother is a dream come true for her, but the mother-daughter moment did not come easy.
Soma kwanza.
Now 40, Lydia got married in her 20s with the hope of quickly starting a family, but month after month turned into year after year with no pregnancy.
Nilikuwa na shida ya kupata mtoto kwa muda wa miaka 9. Mwaka wa 10 ndio nilipata mtoto.
She visited various hospitals seeking answers from different gynecologists.
Hili jambo la kukosa mtoto haikuwagi rahisi. Juu huwa unapitia, inakuwaga ni panda shuka. Kwa hivyo unakutaka mtu anaona wewe lazima ikuwe kuna kitu ulifanya, ndio haupati. Tuseme kuna mtu ameoleka nyuma yako, anapata mtoto wa kwanza, anapata wa pili, anapata wa tatu, na wewe bado hauna. Haya, sasa kama ni kwa familia wanaanza kuangalia, wanaona huyu lazima akuwe ako na shida. Nilikuwa naenda hospitali, napimwa, tulikuwa tunaenda sisi wawili. Mzee anapatikana hana shida na mimi napatikana sina shida. Mpaka narudi kwa ukoo, unakuta kuna watu kadhaa hawa wapati, hata hawajawahi pata. Sasa mimi nilikuwa najiuliza ama nimerithi hii kitu kutoka kwa familia. Kuna mahali niliambiliwa dawa za miti nikapewa, zilikuwa zinanuka vibaya.
Ni hata kabla hata sijachemsha nilizitupa kabla sijachemsha. Nikazitupa tu. Ikafika mahali mimi nikakata moyo. Ikabidi nijikubali. Nikaona sitawahi pata.
The emotional toll was immense. She was insulted and judged harshly for not having children.
Shida ilikuwa kutoka kwa watu wa nje. Especially hapa hata kwangu nyumbani nilikuwa napata kila wakati watoto ni wengi. Walikuwa tu wanakuja, wanapenda kukuja hapa kwangu. Sasa unakuta, kwa nini watoto wanapenda kuenda kwa Lydia hivyo? Yeye kazi yake analea tu watoto wa watu. Atapata wake lini? Katika hizo nyakati nilikuwa napenda ukulima sana. Nilikuwa nalima, napata mahindi navuna kwa wingi. Unakuta tu watu wa kijiji wenye wanaongea, hey, kazi yake ni kulima. Na hana watoto, analimiaga nani? Unaona vitu kama hizo? Acha niseme huwa mtu huwa anapitia. Kuna siku nilikuwa nimeweka soko. Mama mgeni tu akakuja nikasikia ameniambia, akaniambia nimeulizia soko nikaambiwa niende kwa ule msichana hapatagi watoto. Hiyo safari huwa inabidi tu ujitie nguvu na zaidi umtumainie Mungu, kwa sababu ukisikiliza watu unaweza kata tamaa. Nilikuwa naomba, naenda prayer center, kila wakati ningeenda fasting, nilikuwa naota. Naota kama nimepata mtoto na alikuwa nimepata mtoto msichana. Nilikuwa naenda hiyo nyakati, nanunua kama ni nguo nanunua za msichana. Nikiomba nashika zile nguo, ile bag naiekelea mikono. Naambia Mungu mimi naamini kuna tu siku moja naamini hizi nguo zitakuja kuvaliwa.
The only source of comfort she had was her loving husband, whom she showered with praise. She stood with her through thick and thin, with unwavering faith.
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananitia nguvu. Unapata ananiambia, we usiwe na wasiwasi, siku ya Mungu ikifika, najua tu siku moja tutabarikiwa. Na hata nilikuwa na saa zingine anaenda huko nje, unasikia anaambiwa, we tafuta msichana mwingine, oa bibi mwingine. Na alikuwa tu anakuja ananiambia nasikia hivi na hivi, lakini mimi sikuwachi. Kwa hivyo mi huwa namshukuru sana kwa sababu naonaga sio kawaida. Ni Mungu alikuwa pamoja nasi.
After so long, she was convinced that having children was not in the cards for her, a devastating conclusion.
Nilikuwa nimeamua nijitoe kwa ndoa. Sikuwa nimeambia mtu yoyote nataka kuenda. Nitoke tu niende tu mahali mbali, niondokee. Juu sasa nasikia nimechoka, nimefika mwisho. Mungu akiamua ni wewe, siku yako ikifika imefika. Wiki haikuisha, nikaanza kugonjeka. Nikagonjeka. Nilikuwa nasikia tu kizunguzungu, nikafika hospitali, nikaambia daktari, mimi nataka unipime kama niko na typhoid. Akaniambia wewe unaweza kuwa uko mjamzito. Nikamwambia mimi siwezi kuwa mjamzito. Daktari akanipima, aliponipima akaniambia, nikasikia amesema, si nilikuambia? Penye alisema tu si nilikuambia, mimi nikastuka. Sikuamini. Tukaambiana hiyo habari isifikie kwa mtu yoyote. Tunaona ni kama inaweza kuwa kuna mahali walifanya nini, kuna kimakosa fulani imefanyika. Nikakuwa sasa, kumbe nayo mimba huwa ifichiki. Ikafika mahali ikaanza kuonekana. Kitu cha kushangaza, wenye walikuwa tu wananisema wananiongea, eh? Wenye walikuwa wanasema huyu hapatagi aende, ndio walikuwa wa kwanza kukuja kuangalia kama ni ukweli. Nakumbuka kuna mama alikuja akasema huyu anaweza pata aje? Huyu anaweza pata aje? Lakini nashukuru Mungu.
On August 4th, 2018, Lydia could finally wipe away her tears of pain and embrace tears of joy after becoming a mother to a beautiful daughter.
Katika hiyo safari ya miezi 9 haikuwa rahisi juu hiyo mimba ilikuwa inanisumbua sana. Throughout nilikuwa na bleed tu.
Niliamini nimepata mtoto siku yenye nilisikia akilia. Nilifanyiwa CS. Venye alitolewa. Nikaambiwa mama angalie, nikaona ni msichana. Nikajua tu mwenye tu nilikuwa naonyeshagwa kwa ndoto ndio nilipata. Venye nilipata huyu mtoto huwa sielewi. Nilijikuta tu. Mpaka wa leo huwa sielewi. Nilijipata, siwezi sema nilikunywa dawa, siwezi sema, wacha tu niseme ni miujiza.
Now, the house that once held silence is filled with life. Lydia finds herself in a place where she'd never thought she'd reach, respected, fulfilled, no longer defined by what she couldn't do.
Huyu mtoto ameniletea furaha. Ako na umri wa miaka 7 na tangu nimpate amekuwa baraka.
Good day. I love you. Uende usome vizuri.
Tunampenda sana. Juu tangu nimpate nimeona hata improvement katika maisha yetu. Naweza taka akue vizuri.
Good day, mom. Love you.
Afike hata mahali penye sijawahi fika. Asome, amalize shule. Kwanza kuna siku alikuwa anasema anataka kukua judge.
For Edith and her husband James Odari, the journey to parenthood was long, uncertain and emotionally taxing. But today, sitting side by side with smiles lighting up their faces, the couple shares a testimony of victory. Married for 14 years, the couple from Boyani, Vihiga County, had faced a deeply painful struggle with infertility.
I got married in 2012. Watu wanasema tunataka tuone matunda ya harusi. Harusi yenu tulinyeshewa sana. Harusi yenu tulichangia sana. Tukatumia different gynecologists. So finally we got a report, we have undefined infertility. For ladies wana test waone miaka yako and the number of eggs you have. They test everything. For a man, they test everything, even the seeds, they do it. He's a gentleman.
You are told nothing is wrong. You are okay. The wife is okay. The husband is okay. In the African way, we would look at it, kwani nilirogwa? Nini? But all those are only myths because they are baseless. But the doctor's report really encouraged us that one day these things will come to a reality.
At 39 years, Edith, a teacher by profession, admits the journey took a heavy psychological toll.
So childless life is not easy, especially for a woman. Sio rahisi. Na unaishi village. Afadhali kama unaishi town, unaweza funga mlango wako uende kazi urudi ujifungie. My husband, for his case, is the only child. Wanasema angepata mtoto awe ndugu yake, unaona? Angempatia tu mtoto hata mmoja.
The only begotten son of a home. A lot of pressure from every side. It is not easy. You find sometimes she's just very harsh. She doesn't want, because of that, the kind of kuchekelewa, the stories from what the village talk about. And inamdemote, anaonekana kama bure. But it needs also a very strong husband who would stand with her. Bila hivyo, the floods will take her away.
But I want to thank James because it's like aliniwekea kama ukuta. Whatever they used to speak, hata wakimwambia haniambii. Angehandle tu nao, amalizane nao huko, akikuja, sisi tuko tunaendelea na maisha.
On the side of the community pressure, I didn't give an ear to that.
The financial cost was equally heavy.
It's expensive. Sasa ukiona mtu ako na challenge kama hii, mzee mama akusaidii, hata usiongee. Because you part with the 70,000, 80,000 in one single day's test. This is to the lowest level of clinics. But zingine 100, 120. It is not, it's a very expensive road to success.
The cause of fertility, subfertility was mainly fibroids, which were causing some obstruction in the tube. So we managed to do myomectomy. We follow them up, they conceive through the natural way.
Eating time.
We thank God because finally, naturally, in the year 2025, God brought it to pass. Mke wangu Edith akapatikana ana mimba, na katika hali hiyo we were very happy as a family for a positive pregnancy test.
God has done it. God has answered our prayers. God has restored all the years. So by the time tunafika 12 weeks, ultrasound ilikuwa inaonyesha I have twins. There was somebody else now growing. I now have triplets. So everything now changed. It was not easy also during pregnancy, but nikasema ni mimba nimebeba, ndio hii inaelekea, ni mtoto ndio huyu. When I go, I do ultrasound, I see it's a child. I thank God. So I was so happy. He has been supporting all through. Ushaiona mwanamume mwenye anapeleka mwanamke clinic? We have been with him all ANC zote.
First trimester, it was very challenging to us. But as a family, I would even wake up. She would at times eat saa 9 za usiku. Akila mchana anatapika zaidi.
For the Odari family, the 14-year wait is finally over, replaced by the busy, joyful sounds of three newborns. The triplets were born on January 13th, 2026, via cesarean section, two girls and a boy.
We thank God mahali ametufikisha. It's so nice. Now to be a mother, I'm overwhelmed.
Wow, it's an amazing experience. A good one. Beyond even explanation, because even their cries in the house makes everything beautiful. Sometimes we don't sleep. Huyu anaamka, analala, mwingine ameamka, analala. You see, it soothes the heart. You feel, at this moment I feel as if I have heaven with me. We thank God because from there we have not seen any complications in them. They are growing well.
Recent statistics indicate that 2 in every 10 couples struggles with infertility and about 4.2 million Kenyans require medical intervention to conceive. Infertility may stem from abnormalities of the ovaries, uterus, and endocrine system.
The most common cause that we are seeing is a tubal factor. Tubal factor is when the fallopian tubes are blocked or they are damaged. Most of them are sexually transmitted infections. So that is one of the most common reasons. The other obviously is other very rare things like irradiation, infection with the tuberculosis might also lead to that. There is patients who have undergone surgery, and also the hormonal factors and the ovulatory factors that we also check. We can have uterine fibroids causing subfertility depending on the location where they are. Sometimes you might find a situation where we are not able to explain scientifically what could have really happened.
If you come for fertility solving problems, then you are already in menopause, it's late, it becomes a bit difficult. The success chances of achieving a baby also depends on the age of the mother, so they need to come a bit early. Let them not go beyond 35 before they try to look for the solution.
Despite the scale of the problem, infertility remains a topic rarely spoken about openly. Many affected individuals suffer in silence, burdened by societal pressure, cultural expectations, and misinformation. Rather than turning to qualified medical professionals, many couples resort to religion or traditional healers.
Dawa za kienyeji nimekunywa vibuyu na vibuyu, jerrycans. Chukua huyu mama, huyu ndio final. Alisaidia fulani, alikuwa amemaliza miaka fulani, alikuwa amesaidia fulani, hazina kipimo. Unaambiwa ukunywe. Unakunywa, I used to take, saa zingine una vomit. Ni kama mwenye uko na mimba, kumbe hauna.
Juu hata kuna wakati nilikunywa dawa nikaanza kubleed hivyo 3 months. Juu nimetumia dawa zimezoea. Unajua ni sana sana mtu anapewangwa za hormonal imbalance. Unapatiwa dawa zinakuharibu. Hata kuna wengine unaonanga wametumia hizo za hormones, wamemea ndevu.
Medication, lots, but it was not helping. It will just end up intoxicating you because you don't know the dosage, you don't know the route, you don't know the side effects. I would like to try and discourage them from seeking medical advice and treatment from people who are not maybe specialized in that field. They need to have the belief.
In following the right instructions, and the success will be there.
The absence of open conversations around fertility challenges leaves those affected feeling isolated, ashamed, or broken.
Tulishikana wamama kadhaa tukaanza group. Hiyo group ikafika ikakuwa na members 70 wa mama peke yake wenye hawezi pata. Unakuta mtu anakuambia alifukuzwa, amelala nje.
Unajua niko na mama wawili walijinyonga juu ya kukosa mtoto. Hiyo kitu iliniuma, iliniuma kabisa kabisa. Nilipigiwa simu nikaambiwa kuja uone mtu fulani alijinyonga. Salimia Ria. Salimia Ria.
Yet, infertility is a medical condition, not a curse, failure, or secret to be hidden.
In case you're not able to conceive naturally, we have assisted reproductive technology. Be it as it may, it is expensive, but we are hoping that the advent of these centers coming up, things might become a little bit more affordable to everyone. And we are hoping that the government, through the SHA, might be able to onboard assisted reproductive technology and IVF as part of the cover.
By sharing their stories, the mothers hope to comfort women on a fertility roller coaster who at times feel like giving up, who feel physically, mentally, and financially exhausted. The road may be long, but there is hope. And sometimes, against all odds, the dreams they carry can become a reality.
If there's anyone struggling over the same, don't give up. We were there 14 years. And some we are in 2 or 3 years, we bado uko mbali. Hey, wait upon God's time. Pray. Genesis, the Bible says there's nothing too hard.
Just look at the examples of Akina Hannah, Akina Sarah in the Bible. God will reward you at his best time.
IVF ni solution juu wamama wengi wamefanya, lakini kungojea Mungu ni kuzuri sana. Na sana sana kunyamaza. Ukinyamaza Mungu anakujanga haraka. Juu ukiambia watu wanakuchekelea. Mtu akiwa hana mtoto hana rafiki.
Na wenye huwa wanaongea kinyume na watu. Kuna Mungu juu mbinguni huwa anakuja anatendea mtu, nao wanabaki wakiaibika. Kwa sababu ukiona mtu hana mtoto, muombe tu.
Their hearts are full of gratitude. After years of silence, they can now enjoy motherhood. Rose Wangui, NTV.